Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Niseme hivyo basi, Club Young African kumenoga, Jangwani kumenoga, mambo ni moto, mambo ni fire. Yanga Sports Club wameamua waendelee kufanya kubwa kuliko kama nilivyokuambia hapo awali. Yanga Sports Club wako kwenye maandalizi ili waweze kupata uwanja wao mpya, uwanja ambao utapatikana maeneo ya Kigamboni, uwanja ambao inasemekana kwamba huenda ukawa mkubwa, lakini pia uwanja ambao utakuwa ni mzuri kabisa, unaweza ukawa tishio hapa barani Afrika, uwanja ambao unasemekana kwamba utakuwa ni mkubwa na uwanja ambao utaweza kubeba watu wengi, kama ambavyo tunafahamu viwanja vichache hapa Tanzania ambavyo vina uwezo wa kubeba watu wengi, lakini uwanja wa Club Young African utaweza kubeba watu wengi. Watu wengi waliuliza itakuwaje Yanga Sports Club kujenga uwanja, itakuwaje kuhusiana na mambo ya kipato, na itakuwaje na Yanga Sports Club watawezaje wao peke yao kujenga uwanja. Lakini pia hapo awali Yanga Sports Club walidai kuwa uwanja huo utaweza kujengwa na wananchi, kama inavyofahamika kwamba Club Young African ni klabu ya wananchi, lakini pia na wadhamini wao GSM watajikokonya mpaka kupata uwanja wao, uwanja ambao maandalizi yameshaanza, uwanja utakaopatikana maeneo ya Kigamboni. Niliweza kukuletea ramani hapo before, ramani ambayo ilikadiriwa kufanana na uwanja huo, kwamba uwanja huo utaweza kufanana na hiyo ramani ambayo nilikuwekea before, lakini pia na maelezo yote niliweza kuwekea. Kuna baadhi ya watu wakasema labda wewe mtangazaji unadanganya, taarifa zako sio za ukweli, taarifa zako ni za uongo. Lakini leo kupitia akaunti yao ya Instagram Yanga Sports Club wameweza kutangaza rasmi, na muda sio mrefu wataweza kuweka wazi kuhusiana na zabuni, lakini pia na wale wote ambao wataweza kutaka kuchangia uwanja huo, uwanja wa Club Young African, kwa sababu maandalizi yamefikia sehemu nzuri. Kilichobaki ni kuona zinatangazwa zabuni kwa ajili ya wale wote ambao wanataka wachangie, lakini pia nao wanaotaka kuwekeza ndani ya uwanja huo, uwanja mpya utakaopatikana maeneo ya Kigamboni, uwanja wa Club Young African. Kama unaipenda Club Young African, hakikisha umeweka maoni yako ya kutosha kwa kusema unaipenda Club Young African kwa asilimia ngapi. Lakini pia kama bado hujalike video hii, hakikisha umelike, na kama ndio kwa mara ya kwanza umetembelea YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo iko chini ya video hii, kisha alama ya kengele. Nitaomba ninukuu yale maneno ambayo yameandikwa kwenye caption mara baada ya Club Young African kupitia akaunti yao ya Instagram, post ambayo inaonyesha mainjinia lakini pia na wale wote ambao wanaendelea kushughulikia swala la ujenzi wa uwanja wa Club Young African kwa msimu wa 2020 2021. Na nukuu, Kigamboni kumenoga, tumekamilisha kazi ya michoro, hatua inayofuatia ni kutangaza zabuni ili kazi ya ujenzi ianze rasmi kwa ushirikiano wa wadhamini wetu, lakini pia na wanayanga wote kwa ujumla wao. Engineer Mwaseba amesema kwamba kilichobaki ni kutangaza zabuni, lakini pia wakishirikiana na wadhamini wa Club Young African, hapa nikimaanisha GSM, lakini pia na wananchi wote kwa ujumla wanataka washirikiane, Yanga Sports Club waweze kupata uwanja wao. Nadhani takwimu nyingine na mambo mengine nilikuwekea before ya video hii, lakini pia mengine yote nadhani nimeelezea vizuri kwamba wazabuni ndio kitu kilichobakia kutangazwa, lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha. Je, unazungumziaje Club Young African kupata uwanja, lakini pia yale yote ambayo yanaendelea ndani ya Club Young African ikiwemo kuzindua jezi bora na mambo mengine kadha wa kadha? Tumeona wanafanya vitu ambavyo vinaendelea vizuri. Je, kuhusiana na uwanja unahisi ni kweli wataweza kukamilisha na unahisi uwanja utakuwa ni bora kabisa? Unaweza kushare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.